Bana, hizi siku mbili tatu niliona interview ameifanya Juma Lokole, kafanya Maimartha, wanamzungumzia binti anaitwa Rita. Rita yule na waga na mnani nani sana Diamond. Yaani ukisikiliza interview za Maimartha na Juma Lokole wanavyoeleza huyo Rita, yani wasanii wanavyojichanganya mule, si mara Billnass katajwa, mara Diamond katajwa, mara Whozu katajwa, mara si star gani katajwa. Hivi mimi najiuliza swali moja, hivi wasanii nyie kiukweli, yani nyie hata muonage hata aibu rafiki yangu? Tuulizane hilo hapo. Yaani kweli wewe unajua kabisa fulani alikuwepo hapa, fulani humu humu, wewe unafuata nini? Yaani hebu angalia mnavyodhalilika hivyo rafiki yangu. Mara si nilipie kodi. Sasa Billnass kwa mfano, sijui kama ni kweli. Sasa kwa mfano ukija kwenye kesi ya Billnass, Billnass wewe unajua kabisa huyo Rita alikuwa mwanamke wa Diamond. Wewe Billnass unaelewa hiyo, da alikuwa mwanamke wa Diamond. Mara Whozu. Alafu mimi ninachowaambia wasanii wanajuana vibaya. Yaani wasanii wanajua kabisa huyu alikuwa mwanamke wa mtu fulani. Yaani inakuwaje nyie mnapata hiyo confidence mnadili na huyo binti? Yaani kwanza mnakuwaje mnachanganywa na wako kabinti rafiki yangu? Hivi kweli yani kwamba yani wanawake wamekosekana au nini yani? Mimi hata najiuliza hilo swali. Yaani how? Rita eti anawagongesha mara huyu, mara huyu. Ha? Kwani na nini rafiki yangu? Kwanza mimi kwa mfano kwenye maisha yangu. Mimi kwa mfano nishajua mwanamke huyu anatembea na mtu fulani, huyo mtu namfahamu. Ha. Yaani mwanangu mimi kinyaa changu, yani mimi na madharau yangu, yani hicho, yani hata ushawishi, yani nikisha. So bro, yani hiyo Rita ndo kawa. Yani hiyo Rita ndo wasanii. Yani sometimes hata wakobi maradhi rafiki yangu, hata maradhi ya muogopi nyinyi wenyewe mnajuana, yani wasanii mnajuana kabisa mnavyohangaikaga na wanawake huko mikoani, huko wapi, mnavyopishana na wanawake clubs. Then unajua kabisa huyu mtu mwenyewe ni mafia kwa wanawake, na wewe unakuwa na confidence kabisa kwamba namfuata huyu binti. Sure bro, mwanamke mwenyewe Rita rafiki yangu, Rita. Yani hata basi kwa power yako, maarufu wako, na maana hata wanawake wamekosekana rafiki yangu. Umaarufu wako wote huwezi kupata, au kwa sababu yani alishatembea na Bigi ndo anakuwa deal yani. Yakuaje wasanii yani mnachanganya changanya na kabinti hivyo rafiki yangu? Yaani kuna mwanamke kweli ukiona wanawachanganya wasanii, yani wewe mwenyewe unasema hapa kweli. Hapa bro, Rita ndio wasanii wanapishana mpaka kodi, mpaka mtu anataka kuharibu ndoa. Ndoa eti. Yaani mpaka unamlipie kodi. Even mpaka mkeo anajua Nandy kwa maelezo akina Juma Lokole. So hii hata mshipa wa aibu hamnaga wanangu. How comes wanangu mnapishana kwa huyo binti yani? Yaani mimi naomba ukweli, binti wa kawaida sana rafiki yangu. Yaani ground kuna wanawake wazuri, ground huko kuna wanawake wazuri. Inakuwaje mnapishana na wako kwa binti rafiki yangu? Binti wa kawaida, yani sio, yani mimi mwenyewe nilipoona hivi nikasema jamani, sasa ni wana nini? Mimi kwangu binti wa kawaida yule. Sana. Yaani mimi siwezi kuniambia eti wasanii ndio wanababaika hivyo, wanababarika hivyo mpaka kodi, kulipia kodi, fanya nini? How come bro? Yaani vitu vingine ni kujizalilisha tu kama wanaume. Hiki ni kikao cha wanaume. Vitu vingine kujizalilisha tu wanaume. Alafu binti mwenyewe rafiki yangu Mswahili. Yani binti mwenyewe kanajitangaza Kaswahili, kanaongeongea utumbo tu huko mitandaoni. Yaani inawezekana hata Big inawezekana anajilaumu sana. Sijui labda anamfuata kweli. Lakini binti Mswahili rafiki yangu. Yaani Mswahili sana rafiki yangu. Kaswahili yani. Yaani maana tu kideti nako, yani kale kana kuzalilisha yani. Kaswahili. Bro. Nimefuatilia sana nilivyo huyu Maimartha kaongea hiki, Juma Lokole kaongea hiki. Yote ni Rita, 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 Rita. Yaani Rita ndo amekuwa talk of the town bro. Binti mwenyewe yani mwana wa kawaida sana mwanangu. Yaani kwa level ya Bigi, hata Billnass mbona mkeo mzuri tu. Rita, Rita rafiki yangu. Ha.